Habari za leo mwana SNS, popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Taifa la Marekani limeonya kwamba Urusi inaweza kutumia silaha za kemikali ama kibiolojia katika taifa la Ukraine, huku ikikanusha madai ya Urusi kwamba katika vita na Ukraine kumekuwa na utengenezaji wa kemikali zisizoruhusika kisheria. Mapema wiki hii, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Urusi, Maria Zakharova, ameituhumu Ukraine kwa kuendesha maabara za silaha za sumu, madai ambayo msemaji wa ikulu ya Marekani Jen Psaki ameyaita ni uzushi yanayoweza kuwa ni sehemu ya jaribio la Urusi kujenga hoja yenyewe kutumia silaha hizo ili kuiangamiza Ukraine. Akitumia ukurasa wa Twitter hapo jana, Psaki amesema kwamba baada ya kile alichokiita ni propaganda ya Urusi iliyoungwa mkono na taifa la China, sasa dunia ingoje kuona matumizi ya silaha hizo hatari katika taifa la Ukraine. Miezi kadhaa kabla ya uvamizi wake, Marekani ilionya kuwa Urusi ilikuwa ikisaka visingizio vya kuivamia Ukraine. Wakati huo huo, taarifa zinasema kwamba ndege za Urusi zimeshambulia hospitali tatu katika taifa la Ukraine usiku wa kuamkia hii leo, zikiwemo mbili za magharibi mwa mji mkuu wa Kiev na moja ya wazazi katika mji wa bandari ya Mariupol. Mashambulizi hayo yamekuja kukiwa na matumaini ya kuwahamisha raia kutoka miji kadhaa ambayo imezingirwa, ukiwemo wa Mariupol ambao hauna chakula, maji wala umeme kwa siku kadhaa sasa. Katika mji huo, wafanyakazi wa kujitolea wameanza kuizika miili katika makaburi ya pamoja kutokana na kujaa kwa maeneo ya kuzikia. Rais Volodymyr Zelensky amesema juhudi zinaendelea kuokoa watu 18,000 waliokwama katika mkoa wa Kiev. Kufikia jana jioni, watu 35,000 walikuwa wamekwisha kimbilia katika maeneo salama kupitia njia zilizowekwa kuwaokoa, kwa mujibu wa Rais Zelensky. Operesheni za kuwahamisha raia zinatazamiwa kuendelea katika maeneo mengine kadhaa, ukiwemo mji wa kaskazini mashariki mwa Sumy ambako watu 5,000 wamehamishwa siku ya Jumanne. Ikulu ya taifa la Urusi imesema kuwa Marekani imetangaza vita vya kiuchumi katika taifa hilo na kuwa serikali ya Moscow huenda ikafikiria kwa uzito kitu cha kufanya mara baada ya rais wa Marekani Joe Biden kutangaza kuzuia uingizwaji wa mafuta ya Urusi katika taifa hilo pamoja na bidhaa nyingine za nishati. Msemaji wa taifa la Urusi Dmitry Peskov amesema hayo mapema na kuongeza kuwa Urusi itaendelea kutegemewa kusambaza nishati ya mafuta. Marekani imetangaza kusimamisha kununua bidhaa ya mafuta pamoja na gesi asilia kutoka katika taifa la Urusi, wakati wakiendelea kuiwekea vikwazo Urusi mara baada ya kuivamia Ukraine. Wanajeshi wa taifa la Ukraine wapatao 250 waliokuwa wakilinda amani katika taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanatarajiwa kuondoka muda wowote kufuatia agizo lililotolewa na rais wa taifa la Ukraine Volodymyr Zelensky. Rais huyo alitoa tangazo la kurejeshwa kwa wanajeshi wake walioko katika mataifa mbalimbali kwa ajili ya kulinda amani. Lengo ni kutaka kuwaunganisha pamoja na vikosi vilivyopo katika taifa hilo vinavyoendelea kupigana vita dhidi ya vikosi vya Urusi. Hatua hiyo ya wanajeshi wa Ukraine kuondoka DRC imeelezwa kuwa huenda ikawa na athari kubwa kwa kikosi cha kulinda amani katika taifa hilo la DRC. Hata hivyo, habari zinasema kwamba taifa la Ukraine halikuwa na budi kufanya maamuzi hayo kutokana na vita ambayo inaendelea katika taifa hilo. Tangazo la kuondoka kwa wanajeshi hao limetolewa na ofisi ya Umoja wa Mataifa. Wachunguzi wa Umoja wa Mataifa wa masuala ya uhalifu wa kivita wameitolea wito serikali ya Marekani kuchunguza kwa kina shambulizi la anga lililofanywa na wanajeshi wake na kusababisha vifo na majeruhi ya raia katika taifa la Syria na kuhakikisha kuwa wahusika wote wanawajibishwa. Jopo hilo huru aidha limeiomba Marekani kuweka hadharani matokeo ya uchunguzi huo. Mwezi wa Novemba, waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin aliamuru shambulizi hilo la mwaka 2019 katika mji wa Baghouz kufanya uchunguzi upya. Gazeti la Marekani la The New York Times limeripoti kuwa hadi watu 64 waliuawa na kusema huenda likawa ni uhalifu wa kivita wakati Marekani ilipokuwa ikipambana na kundi la kigaidi linalojiita Dola la Kiislamu.
Aidha, limetolea wito Marekani kulegeza vikwazo vya magharibi katika taifa la Syria ili kupunguza athari zake kwa raia wanaopambana na upungufu wa mfumuko wa juu kabisa wa bei. Waziri wa mambo ya nje wa Ireland amesema iwapo makubaliano ya kuzirejesha Marekani na Iran katika mkataba wa nyuklia wa mwaka 2015 hayatafikiwa wakati huu, fursa hiyo itafungwa. Waziri huyo Simon Coveney amesema kuwa mazungumzo katika taasisi ya mahusiano ya kimataifa na Ulaya iliyopo mjini Dublin na kuongeza kuwa hilo linatakiwa kufikiwa hivi sasa. Coveney ambaye ni mwezeshaji katika makubaliano hayo ya nyuklia kutoka Baraza la Usalama la Umoja Mataifa amesema tofauti na hapo, anaamini kwamba watakuwa wamekosa fursa muhimu ya makubaliano katika eneo hilo na itakuwa ni janga kubwa. Mratibu wa mazungumzo hayo Enrique Mora wa Umoja wa Ulaya siku ya Jumatatu wiki hii alisema muda umefika kufanyika kwa maamuzi ya kisiasa ili kuhitimisha majadiliano hayo. James Jeffrey ambaye amewahi kuwa mjumbe wa Marekani katika muungano wa kudhibiti kundi linalojiita Dola la Kiislamu chini ya Trump ametoa wito kwa wanajeshi wa Umoja wa Mataifa na Marekani kuingia Ukraine ili kuanzisha maeneo yanayolindwa ya kibinadamu. Amesema kuwa Ukraine inapaswa kutafuta uingiliaji kati ya Umoja wa Mataifa sawa na uingiliaji katika ulinzi wa amani ambao umemaliza uvamizi wa Israel kusini mwa Lebanon mwaka 2006 na kuruhusu vikosi vya Umoja wa Mataifa kuingia katika eneo la vita. Ukraine itahitaji kuachana na operesheni zozote za kijeshi zilizoanzishwa kutoka katika maeneo hayo ya kibinadamu. Amesema kwamba kuna mzozo ambao utaanza isipokuwa kwa uamuzi wa Urusi kushambulia vikosi vilivyoalikwa Ukraine na serikali yake halali na kwa mamlaka Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa na ujumbe wa kibinadamu. Vikosi vya NATO havitoweza kusaidia kutokana na upinzani wa Urusi, na hiyo ni kwa mujibu wa Jeffrey ambaye amesema kuwa wanajeshi wa Marekani wangekuwa katika eneo la vita katika taifa la Ukraine, lakini mipango imekuwa migumu. Ameelezea mpango huo kuwa kwa sasa ni kile kinachotokea katika taifa la Syria ambapo wanajeshi wa Urusi walikuwa wakipigana kuiunga mkono serikali ya Assad, huku vikosi vya Marekani viliunda safu za siri ambazo zilitumiwa kupambana na watu wenye itikadi kali. Huko katika mji wa Kiev, ving'ora vya mashambulizi ya anga vimesikika katika mji mkuu kwa mara nyingine tena, huku vita vikiendelea hadi katika wiki ya tatu. Mawaziri wa mambo ya nje wa Urusi pamoja na Ukraine wameelekea katika taifa la Uturuki kufanya mazungumzo ya amani katika mji wa Antalya siku ya Alhamis. Makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris yuko katika taifa la Poland siku moja mara baada ya Marekani kukataa mpango wa nchi hiyo wa kuhamisha ndege zake za kivita hadi Marekani badala ya moja kwa moja hadi Ukraine. Maafisa wa ikulu wa Marekani wameonya kuwa Urusi inazidi kukata tamaa na huenda ikafanya mashambulizi ya silaha za kemikali dhidi ya raia katika siku zijazo. Maafisa wa Marekani wanakadiria kuwa kati ya wanajeshi 5,000 hadi 6,000 wa Urusi wameripotiwa kufariki hadi sasa katika taifa la Ukraine. Na kamishna mkuu wa shirika la haki za binadamu la Umoja wa Mataifa Michelle Bachelet amesema atazuru katika taifa la China katika mwezi wa Mei mwaka huu, ikiwa ni ziara ya kwanza katika taifa hilo kufanywa na timu ya haki za binadamu tangu mwaka 2005. Bachelet ameuambia mkutano wa Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa kwamba atafanya mkutano na maafisa na kuzuru katika jimbo la Xinjiang. Hatua hiyo imefikiwa mara baada ya mazungumzo ya miaka mingi, na Bachelet ameelezea wasiwasi wake kuhusu jinsi watu wanavyoshughulikiwa wanapoibua hoja kuhusiana na haki za binadamu na kukosoa mamlaka katika jimbo hilo na kutoa wito kwa Beijing kuheshimu uhuru wa kujieleza. Na huo ndio mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwaheri.